Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu. Basi leo tunapata kibali kingine tena kuanza kipindi kipya katika mlolongo wetu wa vipindi vya Bible Study. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu, ni kuwapenda tu kuambia kwamba leo tuna kipindi kipya chenye kichwa cha habari kinachosema malezi ya pamoja baada ya wazazi kutengana. Na kipindi hichi kitafundishwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji Mama Sophymary Matingisa kutokea pale Dar es Salaam, Tanzania. Lakini atapata proper introduction kabla ya kipindi, kabla hatujamkabidhi somo la leo. Lakini kabla ya hapo, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Asante sana dada Priska, nikushukuru wewe na dawati zima la Bible Study kwa ajili ya kipindi cha siku ya leo. Basi tuombe. Baba na Mungu tunayekutumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukituinulia watumishi mbalimbali ambao wanasimamia kusudi lako kwa majira na wakati huu. Na siku ya leo Bwana umetuandalia mtumishi wako mtendakazi Pastor Matingisa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tunakwenda kumweka mikononi mwako kwa ajili ya kazi uliomkabidhi kwa siku ya leo. Kila neno ambalo Mungu litakwenda kutoka katika kinywa chake, basi likawa ni neno la kutujenga, la kutufundisha na la kututia nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church kutokea hapa Dallas, Texas. Basi na bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati zima la Bible Study tunapenda kuwashukuruni wote mlioingia katika kipindi cha leo, na hapo naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuja kumkaribisha mwalimu wa kipindi cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Karibuni wote katika kipindi chetu cha Bible Study. Tayari tumeshafahamishwa neno ama niseme somo la leo, lakini kwa hivi sasa basi, kabla sijatoa introduction ya mwalimu wa leo, ni nafasi yako ya mwisho kabisa ya kuendelea kuwa shemasi mzuri wa kipindi hiki. Tafadhali kamata ile flyer uliotumiwa uiforward kwa wageni wengine watatu, ukiwakaribisha na kuwataarifu rasmi kabisa kwamba kipindi chako cha Bible Study kimeanza rasmi. Kwa siku ya leo, kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki, lakini sio mara ya kwanza katika huduma za Umoja, basi mara ya kwanza katika kipindi hiki cha Bible Study, tunamshukuru Mungu ameweza kumwandaa na tuko naye mchungaji Sophymary Matingisa. Kwa wale ambao sisi wakazi niseme wa Dar es Salaam, huyu ni mchungaji msaidizi, mchungaji kiongozi wa EAGT, ile Assemblies of God Church ya usharika wa pale Kimara. Mumewe mchungaji niseme ni Askofu Matingisa ndio kiongozi wa kanisa lile. Kwa hiyo huyu mama ni mchungaji msaidizi, mumewe ni askofu wa Assemblies of God usharika ule wa pale Kimara. Yupo katika ndoa, wamejaliwa watoto watano, wawili wakiwa ni wa kiume na watatu wa kike, na Mungu ameshawasogezea wajukuu grandkids 9 so far, na wanaendelea kuhesabu. Tunamshukuru Mungu katika hicho. Kwa ambao jina lake inaweza likawa na sound familiar kidogo, ni mwenyeji ama mzaliwa wa Singida na alisoma kule elimu yake shule inaitwa Magili Primary School, na baada ya hapo akamove in katika mkoa wa Dar es Salaam akiwa anaishi kwa nduguye pale mpaka siku ile ambapo ambaye ni mumewe kwa siku ya leo, baba askofu, jicho lake lilipoweza kumuona na wakaweza kuoana mwaka ule wa 76. Bear mentioning kwamba askofu kabla hajawa askofu na kabla niseme ya hii ndoa, alikuwa ni Muislamu, na mchungaji ambaye anatufundisha kwa siku ya leo ni Mkristo wa dhehebu lile la Roman Catholic. Walikuja kubadilisha, then baba akawa Mkristo, na mpaka leo hii Moja kwa moja amekuwa ni askofu. Mchungaji anayefundisha siku ya leo Mama Matingisa alikuwa born again mwaka 79 na kwa hivi sasa basi ana uzoefu kubwa sana wa karibu ni miaka 30 katika huduma zile za kanisa la Assemblies of God pale Tanzania, akiwa vile ni mhubiri wa makongamano mbalimbali na hususan vile vile masuala ya ndoa. Kwa tunamshukuru sana Mungu kuweza kumwandaa kuwa pamoja nasi. Kama mnavyofahamu, leo itakuwa ni part 1, and then kuna part 2 Mungu akitujalia wiki ijayo. Na pamoja kwamba unafahamu jina la somo la kipindi cha leo, sehemu ya kwanza kwa siku ya leo basi atabase zaidi katika malezi ya watoto kwa pamoja wakati wa ndoa. Wiki ijayo ataingia katika madhara ya kutengana kwa watoto. Kwa hiyo bado tuna base katika swala ile la co-parenting, na atakuwa ameanza kwa staili hiyo. Atakuwa na dakika 40 kama kawaida kwa siku ya leo, and then tutaingia katika sehemu ya maswali na majibu katika ule muda ambao tutatangaziwa katika utaratibu ambao tumeuzoea. Basi bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe katika madhabahu hii ya Kanisa la Umoja, kipindi chetu cha Bible Tingisa. Karibu sana.
Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata kibali katika madhabahu ya Bible Study ya kanisa lililoko Dallas chini ya mbeba maono na Sua, pamoja na mama pamoja na viongozi wote hapo kwenye dawati la Bible School. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Amen.
Amina. Nimekwisha jitambulisha, kwa hiyo moja kwa moja tunaingia kwenye somo. Kabla sijaingia kwenye somo, basi nimuite Mungu aweze kutusaidia. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu. Ninakuhitaji sana wakati kama huu, mfalme mwema. Naamini kabisa Roho wako Mtakatifu yu tayari kutuhudumia na kutufundisha na kutukumbusha yote, hata kwa mambo yajayo. Shuka katikati ya watoto wako Bwana, tuwezeshe mfalme wa amani kuelewa na kisha kutenda sawasawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu namweka kila mmoja mikononi mwako. Bwana majeshi, kutana na baba huyu, kutana na mama huyu, kutana na binti huyu, kutana na wote waliokuwepo katika kipindi hiki. Nami Mungu najikabidhi mikononi mwako, naomba nitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Basi moja kwa moja tunaenda kuingia kwenye somo letu la malezi ya watoto. Somo la malezi ya watoto ni somo zuri, nimeliombea. Somo la malezi ya watoto kama alivyokwisha kusema kiongozi, lina A na B. Leo nitaongelea habari ya watoto kwa pamoja, tukiwa baba na mama wako pamoja. Alafu B yake nitaongelea wanapotengana wazazi, madhara yanayowapata watoto. Kwa hiyo nitaenda kufundisha kwa habari hiyo. Sasa leo tunaomba tuone kwamba chanzo cha watoto ni Mungu. Chanzo cha watoto ni Mungu. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni mume, mke, halafu watoto. Kwa hiyo tunaona kwamba watoto ni zawadi. Watoto ni zawadi, na ndio maana nimesema kwamba mimi mara nyingi nimekuwa nikifundisha habari ya ndoa na ninagusa na watoto pia, kwa sababu watoto wanatokana kwenye ndoa. Kwa hiyo tunaona kwamba watoto ni zawadi na Mungu ndiye anayehusika. Mungu ndiye anayehusika kulingana na kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 28. Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 28 una maneno mazuri pale yanayoweza kutuongoza pia katika somo letu. Basi nitaenda kusoma hayo maneno, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Tutaendelea na somo letu. Nitasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: Mungu akawabarikia. Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Kwa hiyo hili ilikuwa mpango wa Mungu, nimeeleza kwa mwanadamu ni kumbarikia pia kupata watoto. Kwa hiyo watoto ni mpango wa Mungu, na nimesema watoto ni zawadi. Kwa hiyo tunaona kwamba kwanza kabisa watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo lazima mtoto, kwa sababu ni zawadi, anasema kwamba moja, lazima umthamini. Umthamini huyo mtoto ambayo Bwana amekupa. Bwana amekupa mtoto. Kuna watu wanatafuta watoto, wengine hawajapata, lakini wewe ukishapewa mtoto umthamini. Alafu mbili, umtunze. Tatu, umfurahie. Nne, umlinde. Tano, umwombee. Kwa hiyo hivyo vitu vitano ni vya muhimu sana kwa wazazi wote wawili. Tumeona kwamba hawa watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo anapopewa kama zawadi lazima uithamini. Zawadi yoyote lazima uithamini. Mtu anapokupa, hata kibinadamu anapokupa mtu zawadi, furahia, onyesha kufurahi, onyesha kupenda, onyesha yani kutabasamu. Kwa hiyo na huyu mtoto tunapopewa na Bwana tunatakiwa kuthamini. Kwa hiyo mtoto unamthamini, sio kwamba unamuogopa, isipokuwa unamthamini kwamba huyu mtoto umepewa zawadi na Bwana. Halafu namba mbili nimesema umtunze. Mtoto anatakiwa kutunzwa, takiwa kusikilizwa, takiwa kuambiwa maneno ya kumtia moyo. Najua watoto wengine mara nyingi nimekuwa nikifundisha, hata sehemu nilikuwa nafundisha, unakuta mtoto wakati mwingine hata hawezi, hata darasani hawezi. Unakuta anakuja hawezi kabisa, anasema kwamba alikuwa unamuona mtoto wako labda anakuwa mtu wa pili au wa kwanza, mwisho unaendelea kumuona anakuwa wa tano, anaendelea kuwa wa 11. Usianze kumkatia tamaa, endelea kumtia moyo kwamba unaweza. Yaani wewe unaweza na utapasua, lazima uje utoboe. Kwa hiyo mtoto yale maneno yanamtia nguvu, anaenda na tabasamu kichwani kwamba kumbe mimi nitatoboa. Kwa hiyo lazima umfurahie mtoto wako na umlinde. Kwa kumlinda, unamlinda hata kwa maneno. Maneno yanatosha kumvunja mtu moyo, maneno yanatosha mtu kumlinda. Labda nitoe tu mfano huu. Kuna mtu alikuwa ameoa mke wake. Alivyokuwa ameoa mke wake, siku moja walikuwa wamekaa wote wanakula, akamwambia kwamba kula mama, maana hivi vitu kwenu haukuwa unavipata. Kwa hiyo vile vitu vikaendelea, kila kikaa na kula anaendelea kuwaza, kumbe mimi nakula kwa sababu nimevipata hapa kwetu vilikuwa havipo. Kwa hiyo akaendelea kukonda, akaendelea kukonda. Yule baba akatafuta dawa, kwa nini mke wake anakonda. Akaenda akamuuliza rafiki yake, akamwambia mbona mke wangu anakonda? Akamwambia tatizo ni nini? Sasa sielewi. Mwenzake akamwambia tafuta nyama ya ulimi, tafuta nyama ya ulimi hata konda tena. Yule baba akasema kumbe tatizo ni hilo dogo. Asubuhi kaamkia buchani, akasema ulimi kilo 2, akapeleka nyumbani. Lakini kila yule mama anasema ninakula kwa sababu nimeviona hapa, wala hanenepi. Akaendelea huko anaagiza ulimi yule baba, lakini alivyokuja kugundua kufika tena akasema bwana, nunua ulimi tu, lakini naona sioni badiliko. Akasema sio ulimi wa kwenye bucha, ulimi wa maneno, kama tulivyojifunza wiki iliyopita. Lile somo nilifurahia sana, ulimi wa maneno. Kwa hiyo mtoto anatakiwa kumpa maneno mazuri. Wengine wanawaita watoto, we sijui nani, we muhuni, hebu njoo hapa. Hapana, mtoto anatakiwa umnenee maneno mazuri, mtoto anatakiwa umbariki, mtoto anatakiwa umlinde kwa maneno yako, mtoto anatakiwa umtie moyo, halafu umwombee. Hayo yote yanaenda kwa pamoja. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen, amen.
Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana Yesu, hata Bwana Yesu mwenyewe aliwapenda watoto. Bwana Yesu mwenyewe aliwapenda watoto. Tukisoma kitabu cha Marko 10 na ule mstari wa 13. Soma Marko 10 na ule mstari wa 13, Yesu mwenyewe aliwapenda watoto. Kwa hiyo ninapofundisha somo la watoto, watoto ni wa muhimu sana katika nyumba. Watoto tunasema kwamba ni zawadi kama navyosema kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo lazima tuwafurahie, lazima tuwapende. Hii Marko 10 mstari wa 13 unaeleza nao maneno hayo hayo. Marko 10 mstari wa 13 mpaka wa 16 naelezea habari za watoto wako pamoja baba na mama. Baba na mama. Anasema kwamba tasoma katika jina la Yesu. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakasema, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo tunaona kwamba watoto kumbe ufalme wa mbinguni ni wao. Na watoto Yesu aliwapenda, na watoto Yesu aliwafurahia. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu mara nyingi hata wanapoenda watu makanisani, unakuta wanaona kwamba watoto kama sio wa muhimu, watoto sio wa muhimu, wanabakia tu nyumbani, wenyewe wanaenda wakubwa. Lakini kumbe Yesu anawahitaji hata watoto, anahitaji watoto wamjue yeye. Maana tunaona kwamba watoto, Mungu ndo mwenye chanzo cha watoto. Anasema kwa hiyo kwanza kumbuka, mtoto ana sehemu tatu katika hali yake. Mtoto ana sehemu tatu katika hali yake, yani ya kuzaliwa. Mtoto ni wa Mungu aliyemuumba. Kwanza mtoto ni wa Mungu aliyemuumba, yeye ndiyo mwenye thamani yake. Halafu namba mbili, mtoto ni wa mtu, yani mzazi. Namba tatu, mtoto pia ni wa serikali. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi sehemu zote tatu, lakini mara zote Mungu hakosei. Mara zote hapa katikati mtu ndo anayekosea kwa mtoto. Kwa hiyo tunataka tujifunze kwamba kumbe mtoto ana sehemu tatu, ana tabaka tatu. Mungu ndo aliyemruhusu kuwepo, ndo akamleta duniani. Ndio maana unapokuwa na mimba au unapokuwa na mtoto tumboni, si kwamba haelewi. Yule mtoto anza kumnenea maneno mazuri, anza kumbariki, anza kumfurahia, anza kusema wewe mtoto wangu niliyekubeba, yani utakuwa mtoto muhimu sana, utakuwa mtu muhimu sana, watu watakutegemea. Anza kumnenea akiwa tumboni, kwa sababu anasikia. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa hapa Tanzania, aliondoka akiwa na mimba ya miezi 7, akaenda Uingereza. Akanishuhudia, anasema mtoto wake alivyozaliwa, alivyoanza kuongea, alianza kuongea Kiswahili kwa sababu alitoka naye huku Tanzania. Akanishuhudia huo ushuhuda na mimi nikashangaa. Kumbe mtoto tunaanza kumnenea maneno mazuri akiwa humo humo tumboni. Lakini mtu mwingine ningeanza labda kuona kwamba mtu anapokuwa na mimba, wakati mwingine mtu anamuuliza, mama, mbona tumbo lako ni kubwa? Anasema au nimeshiba tu maharage. Hamwambii tu ukweli kwamba kuna mtoto humu ndani. Anakuja mtoto yuko humu ndani mtoto. Hata mtu mwingine anasema, mwingine hana uhakika, anasema sijui nitazaa mtoto, sijui nitazaa nini. Lakini kumbuka mtoto analetwa na Mungu. Anapokujalia Mungu napata mimba, anakutegemea, utamlea katika njia impasayo, maana umepokea dhamana kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo huyu mtoto ana tabaka hizo tatu, na nimekwambia kwamba mtu ndo anayekosea. Mara nyingi watu wanaokosea, kama hata atashindwa kumlea mtoto katika njia impasayo, yule mtoto atakuwa si mwenye maadili na taifa litapata hasara. Kwa hiyo tunajifunza kwamba mtoto anakuja kwa namna ya upendo wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya 54 na mstari wa 13.
Isaya 54 mstari wa 13 tunaona kwamba habari za huyu mtoto. Isaya 54 mstari wa 3, nitaenda kusoma katika jina la Yesu. Nitaenda kusoma katika jina la Yesu. Tunajifunza kwamba kumbe mtoto anafundishwa akiwa bado yuko tumboni. Huwezi kumfundisha mtoto mpaka akue, mpaka nini ndo uanze kumpa maelekezo. Kumbe atakiwa mtoto uanze kumwambia kule kule tumboni kwamba ukienda mwanangu kanisani, naomba utulie, naomba ukae, usikilize maneno ya Mungu. Atafundisha mchungaji Nasua, naomba usikilize hayo mafundisho. Lakini mwingine akishapata tu mimba, hata kanisani haonekani mpaka atakapozaa, mpaka mtoto mkubwa, hata akiona vyombo vinalia analia na yeye, maana hakupelekwa mapema. Kumbe mtoto tunatakiwa tuanze naye mapema na tuanze kumnenea maneno mazuri. Takavyoanza kumnenea maneno mazuri, basi yule mtoto atakuwa anayaelewa, hata stuka chochote. Kwa hiyo tunaendelea, nitasoma kitabu cha Isaya 54 na ule mstari wa 13. Isaya 54 na ule mstari wa 13, naenda kusoma katika jina la Yesu. Mstari wa 13 nasema, mstari wa 13 nasema kwamba na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Watoto wako wote watafundishwa na Bwana, kwa sababu ndo mwenye kuwaleta, ndo mwenye kukupa, ndo mwenye kukukabidhi. Bado hajaacha kuwafundisha watoto wako, wala wewe huna cha kuwafundisha zaidi ya Mungu, lakini Mungu atawafundisha wale watoto. Na ndio maana nikasema kwamba hata kanisani hawapaswi kuacha watoto, watakiwa waingie kanisani, wasikie maneno ya Mungu, wafundishwe maadili ya Mungu, wafundishe jinsi Mungu anavyowapenda. Kwa hiyo hata mtoto akija anapoelezea anakuta kwamba anaelewa kwamba kumbe yuko Mungu anayetenda. Kuna mtu mmoja alikuwapo hapa hapa Dar es Salaam, mtoto wake alikuwa amemlea katika maadili mazuri sana, yaani hataki acheze na majirani, atapata tabia mbaya. Hataki acheze na watu wowote wale, wanasema kwamba atajifunza tabia mbaya. Lakini alivyoanza shule akaanza kukutana na wale watoto wanamwambia mjinga sana wewe. Akarudi nyumbani akasema, mama, kule shuleni wameniambia mjinga sana wewe. Akasema wamekwambia wewe mnene, hawakukwambia mjinga, wamekwambia mnene. Lengo la wazazi ili mtoto asipate tabia mbaya. Kwa hiyo akaenda tena kesho yake, wanasema kwamba tena yule aliniambia kwamba we mshenzi nini. Akasema amekwambia wewe una akili sana, anakwambia wewe una kitambi. Kwa hiyo wakaanza kumdanganya yule mtoto, hawamlei katika ile njia ya Bwana. Sasa siku moja wametoka wale wafanyakazi wenzake wakaja pale nyumbani, na walikuwa wanene wenye vitambi. Kwa hiyo yule kijana mtoto yule akaanza kuwakaribisha, karibuni nyinyi washenzi, kwa sababu alitaka kuona kwamba wale wanene, karibuni nyinyi wanene. Wale watu wakaanza kushtuka, kwa nini huyu mtoto anatuambia hivi? Nyi wageni, yani mko washenzi kweli kweli. Kumbe anawaambia ndo anafikiri aliambiwa ndo wanene. Basi wale watu wakakasirika pale pale, wakamkasirikia yule baba, kwa nini mtoto wake ametutukana? Walivyorudi yule mtoto anasema niliwaambia hivyo. Akasema hapana, yalikuwa ni matusi. Sasa mbona hamkuniambia? Mlikuwa mnaniambia tofauti. Kwa hiyo kumbe tunachokipanda kwa watoto, na sisi ndio walimu wa watoto wetu. Nimeshuhudia mimi, nimeeleza mimi na watoto wangu watano, watoto wa kike watatu, watoto wa kiume wawili, na ninamshukuru Mungu wote waliolewa katika ndoa vizuri. Kila mtu aliolewa, na mwingine akapata watoto wawili, mwingine amepata watoto watatu, mwingine amepata watoto wawili, mwingine amepata mtoto mmoja. Yaani wanaendelea vizuri na waume zao, na waliokuwa wanaume wanaendelea vizuri na wake zao, kwa sababu walituona sisi wazazi, sisi ndio darasa, wazazi ndio darasa. Walikuwa wanatamani na mimi nikiolewa. Unajua watoto unapotoka wanasema kwamba tucheze kibaba baba na kimama mama, wewe huna habari. Alafu anakwambia wewe uwe baba alafu mimi niwe mama.
Sasa kama mlikuwa mnatembea hamko sawa sawa kwenye nyumba yenu, wale watoto wanaanza kusema haya, we sema kama baba anavyosema, na yule naye anasema kama baba anasemaga, hebu nipe hapo chakula, au vipi, tunakula saa ngapi? Anafoka foka. Na yule mama anasema kwamba kila mtu si anaweza tu, kama sasa hivi mimi sijajua bwana. Yaani nyumba ile inakuwa haina fundisho, haina fundisho ndani yake. Kwa hiyo watoto wanakuwa nao vile vile, wanaiga vile vile. Lakini kama nyumba itakuwa ina fundisho, kulingana na kitabu cha Mithali kinasema kwamba wanaye huondoka na kumuita heri, baba naye anamsifu ile mwanamke yule wa Mithali 31, ule mstari pale unaeleza kwamba jinsi wanavyokaa ile nyumba kwa amani, wanawalea watoto kwa amani, basi inafurahisha mpaka watoto wanafurahi na baba naye anafurahi, kwa sababu wanatamani kwamba na mimi nikiwa mama nitafanya kama mama anavyofanya, nitapika mapema kama mama anavyopika mapema, nitafagia vizuri kama mama anavyofagia vizuri, yaani vyovyote vile unavyomfanyia baba, kama unamfanyia, kama mnaelewana jinsi gani, lakini na mtoto ndo anapoiga ni njia hiyo atakayoifanya. Kama ni mchapakazi na yeye sana, mimi nitafanya kazi kama mama anavyofanya. Kwa hiyo tunaona kwamba hili neno kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana. Alafu tunaona kwamba watoto lazima wafundishwe neno la Mungu. Hicho ndio kiini, huo ndio msingi. Watoto wetu lazima tuwafundishe maneno ya Mungu. Midomo yetu, vinywa vyetu vijae maneno ya Mungu. Tunapoomba tuombe pamoja nao. Mtoto anapokuja, wakati mwingine nilivyokuwa na watoto wangu hapa, walikuwa wanakuja wanashtaki, labda mama yule kaniambia hivi, namwambia msamehe. Mungu alitusamehe sisi na wewe msamehe. Basi unakuta watoto wanakulia katika hali ile ya msamaha, hali ile ya msamaha, kwa sababu unawaelekeza kwenye maneno ya Mungu na wote mkiwa pamoja. Ndio maana nikasema leo ninaanza na wote wanapokuwa pamoja, wanawafundisha wote watoto wao, watoto wao. Kwa hiyo anasema kwamba nilikuwa nataka nikusomee kitabu cha Mithali, sura ile ya 31, sura ile ya 31. Nataka nisome maneno ya Mungu kuhusu watoto na mume wake, watoto na mume wake wote tuone kwamba wanafanya nini. Kwa hiyo tunaposoma kwamba Mithali ile ya 31, tutasoma kitabu cha Mithali 31. Huku kwangu mimi naona leo mstari wa 28, Biblia inasema hivi: wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Kwa hiyo mama anapokuwepo watoto wanamfurahia, anapoondoka wanamwaga vizuri. Kama watamuuliza mama, ukirudi utatuletea zawadi gani, bado atawaletea kama alivyo waahidi. Maana mwingine anasema utatuletea nini mama? Nitawaletea. Akitoka kule anasema bwana, sikufanikiwa, sikupata. Lakini mtoto wako unapomwahidi lazima umtendee, na yeye ndo atakuwa anatunza yale matukio unayomtendea. Kwa hiyo huyu mama wa Mithali yeye alikuwa amejaa sifa njema. Ukimsoma huyu mwanamke ana sifa zote za mcha Mungu, lakini hata kamstari niko kasema, anasema kwamba wanaye huondoka na kumuita heri. Yaani walikuwa wanamfurahia mama, na mama yule hakuwa mbali na mume wake, naye baba anaungana na watoto wake, lazima na mumewe naye humsifu na kusema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Kwa hiyo baba ana maneno ya sifa, watoto nao wanamfurahia mama yao. Kwa hiyo pale wanaona jinsi mambo yanavyokwenda. Tunaona tena kitabu cha Luka, sema watoto wako wafundishe neno la Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 2 na ule mstari wa 52. Luka sura ya 2 mstari wa 52, nitaenda kusoma katika jina la Yesu. Luka sura ya 2. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Luka sura ya 2 mstari wa 52, Biblia inasema hivi: Biblia inasema mstari wa 52, mstari wa 52 Biblia inasema kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Tunaona kwamba hapa panaelezea wakati Yesu alivyokuwa akiendelea kukua akiwa kijana, akaendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yeye ilikuwa barua yetu, tulikuwa tunamsomaga mpaka leo ndo kioo chetu. Kwa hiyo na wewe watoto wako unawasomea kwamba unaona hapa Yesu aliendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu. Lazima tumpendeze Mungu. Wakati mwingine ombea mtoto wako, anasikia. Unamwombea anasikia kwamba Mungu nakushukuru, umenipa mtoto mzuri, umenipa mtoto mrembo, mtoto ninayempenda, nazidi kumweka mikononi mwako, naomba umtunze, maana ni zawadi ninayoifurahia. Yule mtoto anasikia vizuri kwamba kumbe mama ananipenda, kumbe baba ananipenda, anakaa na furahi vizuri sana. Kwa hiyo utakavyomlea katika malezi hayo, hata sahau, hata yaacha, ataendelea kuwa anafurahia yale malezi, kama Yesu aliendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mtoto wa Mkristo yuko tofauti na watoto wengine. Yeye amelelewa kimungu, anakuwa na heshima, hata akiona mkubwa anamheshimu. Wanashangaa mtoto huyu jamani, kumbe amelelewa kwa hekima ya Mungu. Kwa hiyo anapolelewa kwa hekima ya Mungu na amewaona wazazi wake wote wawili wameishije katika maisha ya uungu, na kwa sababu wameishi katika maisha ya uungu vizuri, na wale watoto wamekuwa ni mashuhuda, kwa hiyo pia hata majirani wanafurahia malezi ya wale watoto. Lakini nimekwambia kwamba watu ndo wanaoharibu. Unakuta mtoto anazaliwa mzuri, aidha anampenda sana mzazi au hamuoni anayotakikana, anamwacha tu anafanya, matokeo yake yule mtoto anaharibika. Matokeo yake yule mtoto anaharibika. Lakini nategemea watakaosikia somo hili, kila mtoto hata kama amekuwa hawezi, hata kama mtoto anashindwa darasani, mtie moyo, muite, mwambie mtoto wangu, wewe una akili. Najua ni shetani, lakini leo tutaomba pamoja na wewe, tumpinge huyu shetani anayechezea ufahamu wako. Kwa hiyo yule mtoto ataendelea kutunza yale maneno, ataendelea kutunza yale maneno. Lakini tutakapomwambia mtoto, we mboga kabisa, yani we huwezi kabisa, sijui wapi, yule mtoto anavunjika moyo. Lakini utakapoendelea kumtia moyo, utaona alikuwa wa 11, siku nyingine anakuja na kuletea amekuwa mtoto wa 4. Unashangaa kwa sababu aliambiwa maneno mazuri, alitiwa moyo, mliomba pamoja naye, akamuelewa huyu Mungu awezaye kubadilisha. Na kwa Mungu hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana kwake anayeamini. Kwa hiyo naamini kabisa tuwalee watoto wetu vizuri kabisa na kuwafundisha maneno ya Mungu. Hilo ndo jambo la msingi. Tukisoma Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza ule mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 26. Samueli wa kwanza naelezea habari za watoto, habari za watoto ambao ni zawadi tumepewa na Mungu wetu. Pewa na Mungu wetu. Mimi nao watoto wangu nawafurahia sana, nawafurahia sana sana sana. Nasema Mungu amenipa watoto wazuri, amenipa watoto warembo, na haijalishi mtoto wako yukoje, bado we utamuona tu mzuri, utamuona mrembo, utamuona anapendeza, maana ni zawadi. Nimekwambia kwamba utaitunza, wala hutasema jamani, mtoto wangu, jamani, sisi watoto wenyewe sijui tunazaaje. Hapana, mtoto wako ni mzuri, tena ni wa thamani kwako. Kwa hiyo tunaona kwamba lazima watoto wetu tuwafurahie. Tunasoma Samueli wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 26. Mstari wa 26 Biblia inasema hivi. Biblia inasema 26, niko na simu kwa simu, umeme unasumbua. Anasema kwamba na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Huyu mtoto Samueli, kumbuka, na yeye aliombwa kwa Bwana. Kwa hiyo pamoja aliombwa kwa Bwana, lakini aliendelea kumfundisha maneno ya Mungu.
Anasema na yeye akaongezeka kukua, akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Najua watoto wengine akifika tu sehemu wenye nyumba wanafunga milango. Wanasema kwa kweli amefika nani yule mtoto, jamani msimwache peke yake hapo sebuleni. Maana akiondoka ataondoka na saa, akiondoka ataondoka na mswaki, yaani chochote kile yeye atakachokishika ataondoka nacho. Lakini huyu mtoto Samuel akaendelea kuongezeka katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu kama Yesu. Na watoto wetu tutakavyoendelea kuwafundisha kwamba yuko Mungu mwenye upendo, yuko Mungu anayetuwazia mema, yuko Mungu anayetulinda, yuko Mungu anayetuambia tusiogope. Wale watoto wako wataendelea kufundishwa na Bwana, na utakuta wako ni baraka kwa Mungu, ni baraka pia kwa watu. Wakiwaona siku moja mama mmoja akaja, nilikuwa sipo, akamkuta binti yangu, anamwambia karibu, karibu mama, karibu uombe. Yule mama akanipigia simu baadaye akasema, nimejisikia vizuri kweli, mtoto wako alinikaribisha kama mkubwa. Na mimi nikatukuza Mungu moyoni, nikasema Yesu, kumbe watoto wangu wamefundishwa na Bwana. Kwa hiyo wapendwa, nataka niwaambie kwenu huko wengine wako nje huko sasa huko za saa 2, na huku kwetu niwaambie kwa kweli watoto ni lazima tuwatunze na tuwafurahie, na tukijua kwamba sio mali yetu. Watoto sio mali yetu, watoto ni mali ya Bwana. Anasema wazazi, baba na mama, lazima wamlee mtoto katika njia impasayo. Wazazi baba na mama wote wawili wamlee mtoto katika njia impasayo, wote wakiwa wawili. Ndio maana nikasema kwamba nitakapofundisha B nitatamka yale madhara ya kuwa watu wametengana, halafu watoto wanakuwaje. Tutakuja kujifunza hayo, lakini leo nataka nikwambie baba, lazima baba na mama wamlee mtoto katika njia impasayo kulingana na kitabu cha Mithali 22 na ule mstari wa 6. Mithali 22 na ule mstari wa 6 unaelezea hayo maneno. Naelezea hayo maneno, baba na mama wamlee mtoto katika njia inayompasa. Wamlee mtoto katika njia inayompasa. Mithali 22 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hata atakapokuwa mzee. Mimi nilishuhudiwa habari za Mungu nikiwa mtoto mwenye miaka 9. Nikaambiwa yuko Mungu. Mama yule akaanza kuniambia Nuhu alikuwepo, alitengeneza safina, ananieleza nikiwa na miaka 9. Lakini nilivyokuja huku Dar es Salaam siku moja nikaambiwa habari za Yesu, nikakumbushwa yote, kumbe niliambiwa toka nikiwa mdogo. Kumbe ndio maana anasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Mtoto usiache kumfundisha maneno ya Mungu. Mtoto mkaribie kupitia Mungu mwenyewe. Unajua watoto wakati mwingine hatuchukui sheria za kusema mtoto kimuonya sijui tafanyaje, mlete kwenye maneno ya Mungu. Mungu hapendi. Mungu anahuzunika unapofanya hivi. Mungu hapendi. Mungu anafurahi utakapofanya hivi, atakuelewa na huku utakuta umeshaliombea hilo neno, basi yule mtoto unakuta kwamba anaelewa. Kuta mtoto wako anaelewa, unaendelea kumlea mtoto katika ile njia inayompasa. Lakini kama hutaliombea neno la Mungu, hutakaa umuombe Mungu kwamba hao watoto ulionipa wewe umesema kweli utawafundisha, lakini utatumia kinywa changu, utawaambia habari nitawaambia habari zako, utakuwa Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi anawafundisha watoto. Mimi kila siku hapa nyumbani kwangu, ni kweli watoto wangu wote wameolewa, lakini nakaa na watoto, ninao watoto wa ndugu zangu, nao watoto hapa kama watoto kama 5 hivi, lakini kila jioni tunafanya ibada, na tukifanya ibada ninawaambia haya, ninawapa mistari. Wewe kesho utanisomea Zaburi inayosema hivi, kesho utanisomea mistari inayosema hivi, wewe utanisomea Timotheo inayosema hivi, utanisomea Ufunuo inayosema. Siwaambii Ufunuo, nawaambia utaniletea neno linalosema hivi, na wewe utaniletea neno linalosema hivi, na wewe utaniletea neno linalosema hivi. Alafu nawaambia ni kitabu cha Agano la Kale, wewe utayapata hayo maneno, Na wewe utayapata kitabu cha Agano Jipya. Kwa hiyo wote wanadumu kwenye Biblia, wanatafuta. Jioni tukikutana waambia, haya wahubiri wangu njooni hapa sebuleni. Wanakuja sebuleni, kila mtu anasimama, Bwana asifiwe, neno langu linatoka Ufunuo sura ya 3 mstari wa fulani. Anasoma, anatuhubiria. Hapo utakapomfundisha hivyo mtoto, hata iacha hiyo sheria hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo muda wangu nafikiri unakuwa umeisha, halafu niweze kuachia hapo. Lakini bado hebu tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati, yawe maneno yetu ya mwisho kwa leo, halafu tusikie sehemu inayobakia, halafu tutakutana wiki ijayo pia nitaliendeleza hili somo. Bado nimelianza, huu ni utangulizi, halafu tutaona tena mwisho wa somo letu. Naamini kabisa Mungu atatufanyia kitu kupitia watoto wetu. Tasoma ule mstari wa 6, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na ule mstari wa 6 unasema kwamba na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, na maneno hayo unayomwamuru mtoto yatakuwa katika moyo wake. Yaani yale unayomfundisha, yale unayomwelekeza, atayaweka moyoni, atayafunga moyoni, atakumbuka, anasema mama alinifundisha hivi, baba alinifundisha hivi. Baba na mama hawawezi kwenda kulala bila maombi. Baba na mama hawawezi kwenda kufanya chochote bila maombi. Tunapokwenda shuleni lazima watuombee, lazima wasameheane, lazima wasemezane maneno mazuri. Kwa hiyo wale watoto wanayaweka moyoni maneno ya Mungu. Kwa hiyo siku ya leo nafikiri tuishie hapo kwa utangulizi. Somo letu linaendelea ya malezi ya watoto. Haya nimeongelea kwa kuwalea wote kwa pamoja, kwamba sisi ndo kioo. Hata kuja jirani wafundishe watoto wako, hata kuja mtu mwalimu tu aje wafundishe waelewe. Nyinyi ndo shule ya kila siku inayoweza kuwafundisha watoto wenu. Takapokuwa mmewafundisha watoto wenu vizuri, mmewalea watoto wenu katika Bwana, hawataiacha hiyo njia hata wakiwa wazee. Watakuwa wanakumbuka kwamba Mungu anataka tufanye hivi. Mungu awabariki. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana umewakusanya, wametega masikio yao mbele zako Mungu. Naamini Bwana umewapa kitu. Bwana utusaidie, mfalme wa amani. Hakika umetupa watoto Bwana, umetupa kama dhamana, lakini wewe ndiye mlezi, ndiye mfundishaji mkuu. Tunaomba utusaidie Bwana, maneno yetu yakakolee munyu katika watoto wetu, tutakapokuwa tumewafundisha wakatuelewe, kisha wakabadilike, wakakue kama wewe Mungu unavyotaka. Baba, ninakushukuru kwa sababu utafanya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, namweka kila mmoja mikononi mwako. Kila mmoja umemjalia mtoto, kila mmoja umemjalia watoto, anao watoto wa ndugu zake, anao watoto wa watoto zake. Bwana, tusaidie kutembea na watoto wetu sawa sawa na maagano yako. Tufundishe mfalme wa amani. Matendo yetu yakawe ushuhuda kwa watoto wetu, matendo yetu yakawe maneno yanayoongea kwa watoto wetu. Msaidie mama huyu Bwana, mpe lugha ya kusema juu ya watoto wake, mpe lugha ya kuwatia moyo watoto wake, mpe lugha ya kuwasamehe watoto wake, mpe lugha ya kuwafundisha watoto wake, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu inenayo mema ikapate kufunika kila mmoja Bwana, ikatakase vinywa vyetu, ikatakase ndimi zetu, kila tutakaloliongea Mwokozi wa uzima likawe munyu katika maisha ya watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na wa haki, na ahadi zako ni kamilifu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Rosemary Matingisa, kwa kutuongoza vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha malezi ya pamoja baada ya kutengana, co-parenting after divorce. Kumbuka basi katika sehemu ya leo tulianza na sehemu ya kwanza na mwalimu alijikita zaidi katika sehemu ile ya malezi ya watoto kwa pamoja wakati wa ndoa. Naam, kama kawaida basi ya kipindi hiki cha Bible Study, Baada ya kuweza kupata sehemu hiyo, huwa tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu na vile vile machangizo. Laini zetu wote kwa hivi sasa zipo katika mute. Tafadhali angalia simu yako, tafadhali tuokoe muda, tuna dakika 10 tu kwa siku ya leo kabla team 7 haijaingia. Angalia simu yako katika mute kwa hivi sasa, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, unabonyeza mara moja tu, line yako itakuwa iko open. Utaweza kujitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utaingia na swali ama changizo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen, amen, amen. Naomba jitambulisha kwa jina na pale ulipo.
Mimi ni Ana kutoka Virginia. Kwanza kabisa nilikuwa napenda kumshukuru mama kwa somo zuri aliloanza nalo, na kwa kweli ni somo zuri sana na tuko excited nalo, na nitajitahidi ili nisije nikapita hiyo part 2 labda na part 3 itakayofuata, lakini ni somo zuri sana na nimebarikiwa mno kama mzazi na kama bibi na kama mama mkubwa, kwa sababu na watoto wengi nyumbani. Yaani mpaka nilivyokuwa namsikiliza mpaka nilitamani kwamba kipindi kama hiki ingekuwa vizuri kweli hata wale ambao bado wako kwenye umri wa kuzaa na kupata mimba na wenyewe wangesikia, unaona, ili waweze kubarikiwa, ili waweze kuneemeka, ili waweze kutumia mbinu kama hizi kwenye ndoa zao. Lakini pia na uhakika of course wazazi wengi ambao wamesikia hapa na wao watachangia hilo neno, watawafundisha watoto wao. Lakini ilikuwa ni neno zuri sana ambalo hata nimewafikiria walioko nyumbani, nikasema Mungu wangu, kweli watu wanafahamu kujua vitu kama hivi, ili kuanzia mtoto yuko tumboni unamtamkia mtoto maneno mazuri. Ni kweli mara nyingi unakuta kwamba mtoto yuko tumboni, na ukichukulia kwamba nani, wakati mwingine mimba inamfanya mama zile hormones na nini, mama anakuwa na hasira saa nyingine au hivi au vile. Wengine mimba zinawachukua vizuri, wengine zinawabadilisha kabisa. Kipindi kile chote cha miezi 9 unakuta mama yani akili zake kidogo hazifanyi kazi. Sio wote, nasemea baadhi, hasa inapokuwa ni mimba ya kwanza. Kwa unakuta saa nyingine mtu unaropoka maneno, unasema hivi bila kujua. Yani imenifanya nimepata picha ya mbali kweli, imenikumbusha hata mbali, hata mimi mwenyewe nilivyokuwa mjamzito nikiwa bado msichana. Kwa hiyo mpaka nikatamani ningesikia maneno haya enzi zile, nafikiri ningesemea maneno mazuri sana kwa mtoto wangu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa neno la leo, ni neno zuri sana na tutaendelea kufuatilia vipindi vijavyo. Asante sana, ubarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amen, amen. Nimshukuru vile vile kwanza Mama Ana kwa changizo lake. Karibu dada Lilian.
Amen. Napenda sana kumshukuru Mchungaji Matingisa kwa neno hili la leo jioni, ni nzuri sana. Mungu akubariki. Personally limenigusa kwa sababu mimi nimekulia katika mazingira ambayo sikulelewa na baba wala na mama kuanzia umri wa miaka 9. Kwa hiyo nimekuwa nikisikia yale maneno ambayo ni negative, maneno mabaya tulikuwa tukitamkiwa all the time. Sasa sijui kama nimelelewa na mashangazi kama walikuwa wana ni kwa sababu walikuwa hawamjui Mungu au wana wenyewe walikuwa wana go through matatizo yao, au kwa sababu tulikuwa wanne, mimi na wadogo zangu tumeachwa, ndio wao wanatulea, kwa walikuwa wakitutamkia maneno mabaya sana. So mimi personally nimeweza kujiondoa, kujinasua katika uchungu wa hayo maneno ambayo nilikuwa nikitamkia huko nikikua. Ni maneno mabaya mazito. Sasa kwa watu ambao bado najua ni wengi sana, nina marafiki wengi na nao wajua, na wakati mwingine hata tu wadogo zangu naona bado katika ile wingu la uchungu wa yale maneno waliotamkiwa wakiwa wanakuwa. Kwa watu wanao go through hilo tatizo, bado wanashikilia uchungu wa maneno waliotamkiwa tangu wakiwa wanakuwa mpaka sasa wamekuwa watu wazima. Hata nakumbuka wakati sisi mimi nimezaliwa Chunya Mbeya. Kwa hiyo nakumbuka wakati tunatoka Chunya tunakwenda Dar es Salaam, shangazi yangu alikuwa anazungumza, mtarudi kufia huku huku.
Hamtaenda popote, hamtafika chochote, hata mjaribu nini. Kwa hiyo mimi nimeshake off, siku huko tena, yani na hata nimemsamehe shangazi yangu, hata niko tuko vizuri kabisa, lakini naona shida hiyo kwa wadogo zangu, na kuna watu wengine wana go through the same thing. Watu wa namna hiyo wanaweza kusaidiwaje ili waweze kupona mioyo yao, waweze kuendelea? Kwa sababu kuna wengine naona wanaishi maisha kama hayo kwa watoto wao pia, wana transfer yale maneno ya rejareja kwa watoto na hata kwa ndugu wengine. Amen.
Amen. Swali zuri kabisa hilo. Nimkaribishe mchungaji na naomba ni kulimit kwenye dakika 3 katika hili swali. Karibu.
Mchungaji Sophymary.
Naam.
Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda amen. Labda nijibu kwa kulingana na hizo dakika 3 kwamba kweli maneno kama hayo, ndio maana nikasema kwamba yule alipandiwa maneno mabaya yakaendelea kumsononesha, yakaendelea kumtafuna. Lakini kitu kikubwa ni kumfata Yesu tu na kuwaeleza kwamba Yesu bado alinenewa maneno mabaya magumu, lakini aliweza kusamehe. Kitu kikubwa ni kusamehe na kusahau. Maana mwingine anasema kwamba nitamsamehe lakini sitasahau. Kwa hiyo inabidi kwamba kumuomba Mungu kufuta kabisa, halafu kumsamehe, halafu na kuwapenda. Ndio kule maana ya kusema anasahau. Yaani utakavyosamehe kabisa unafuta, halafu nawapenda, halafu nawaombea. Amen.
Amen. Asante sana katika jibu hilo zuri kabisa. Nirudi kwa Minister Lilian, tupo sawa?
Tuko sawa kabisa, ingawa kuna watu wabishi wanasema ninasamehe, lakini bado ndani ya roho unamwona bado ana makunyanzi. Every now and then atakumbushia kwamba hey, zamani alikuwa anatusamia hivi, zamani alikuwa anasema hivi. Sasa kitu gani? Mfano mimi sema kama mimi nawaombea wadogo zangu,
Mm-hmm.
how should I do it? Najaribu kuwaombea, najaribu hata kuwa counsel sometimes kwamba acheni hiyo, lakini bado wana deep deep wounds. Sijui wao unawasaidia na kitu kikubwa zaidi ya bina the way I see it.
Mm-hmm.
Ndio wanaweza wakasamea, lakini hawasamei, wanasema, lakini mimi naona kwa watoto zangu nimesamehe, mimi nimemwachia, lakini siku wanakumbuka tena, wanarudi kule kule. Sasa hapo, lakini jibu alilotoa ni jibu zuri sana, nashukuru.
Amen. Asante sana kwa changizo hilo. Tuendelee, angalia simu zenu. Upo katika mute kwa hivi sasa, alama nyota namba 6 mara moja tu kutoka katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako mchangizo ndani ya dakika 2. Tuendelee. Labda kwa mchungaji Matingisa, wakati tunasubiri watu wengine waangalie simu zao vizuri, naomba nirudi katika changizo la kwanza lilokuja kwa siku leo kutoka kwa Mama Ana, lile suala la kuzungumza vizuri katika mimba yako. Ametamka na nafikiri tukubaliana kwamba wengi sasa hivi ambao hawajafika bado katika childbearing time ama bado hawajapata watoto, nao wanaangalizo, kumbe ukipata mimba uzungumze vizuri na kadhalika. Wakina mama wengi wanajiuliza, hata sisi wakina baba tunajiuliza kwamba okay, kama hilo tukulijua na tukaenda kutokana na culture zetu hatukutoa baraka zinazostahili katika yale matumbo, is there something, kuna kitu ambacho kikafanyika sasa hivi ku offset hicho ama ndio basi tena?
Unajua ndo maana tunafundisha hata hivyo ninavyosema, ninavyozunguka huko na huko nikifundisha, nafundishaga somo la watoto, na zaidi sana mtu anapobeba mimba namfundisha pia hata jinsi ya kuongea, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kufanyaje. Wanatakiwa wafundishwe ili wajue. Maana tunajua pia kwa kujifunza, kwa kusikia neno la Mungu tunasonga mbele.
Mm-hmm. Amen, amen.
Kwa sababu hata baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nimesikia sauti ya dada yangu Mama Flora kama sikosei.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Niendelee au mama maliza?
Amen, amen. Karibu.
Okay. So mimi nilikuwa nashukuru kwa kipindi cha leo ambacho ni kizuri sana.
Mama, tunasema asante kwa ajili ya somo la leo zuri sana. Mimi nilikuwa naomba tu kumjibu dada aliyepita ambaye alikuwa anasema juu ya maumivu au zile deep wounds ambazo labda wadogo zake wana experience. Umeona? Mfano mimi baba ni mkali mno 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 mno. So katika mapenzi na kutupenda na kutaka kuona kwamba tunafanikiwa katika maisha, alikuwa mkali, lakini pia alikuwa na maneno ambayo alikuwa ni machungu mno, anatupiga sana. Yaani kuna saa mpaka unajiuliza, hivi huyu ni mzazi wangu kweli? Hivi huyu amenizaa kweli? Umeona? Lakini sasa nilivyojiheal mwenyewe, nilijaribu kuangalia root. Nikagundua kwamba babu yetu alikuwa ni mkali sana sana sana. Yaani babu alikuwa ni mkali, na babu aliweka wounds kwa baba. Yaani kuna vitu ambavyo alimfanyia baba katika udogo wake. Yaani katika huu usichana tu nikasema no, I have to dig, why is my dad like that? Yaani kwa nini baba yuko hivyo? Umeona? Kwa hiyo sasa nikagundua kwamba babu naye alikuwa mkali, so zile wounds ambazo baba alizipata naona na yeye akazitransfer kwetu. Umeona? Kwa hiyo sasa ili mimi nisiweze kutransfer kwa watoto wangu, nikajiheal mwenyewe kwanza, nikamsamehe tu baba, yani ile free forgiving, kwamba sio kwamba yuko vile kwa vile amependa, yuko vile kwa vile na yeye. Unajua watu kama hawa wanakuwa saa ingine hata hawajijui kama wako hivyo, kwamba ni wakali au ni wakorofi. Umeona? Kwa sababu na wao yani unakuta ndo wameumbwa hivyo, tuseme ni kama personality yake amechukua kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo nikamsamehe kwa kujua kwamba huenda anafanya hivi si kwamba hatupendi, lakini ni kwamba anataka tufanikiwe. Umeona? Kwa sababu kama ni kutuchapa, yani ukiwa watatu darasani, yani unachapwa, wewe utakuwa mjinga, utakuwa mjinga kama mama yako, yani like those really really crazy words, umeona? Lakini nikajiheal mwenyewe nikasema, unajua ni nadhani ni upendo tu, kwa sababu kweli alikuwa akiona tunakuwa tunafanikiwa, kama sasa hivi tumefanikiwa, kila mtu ana mji wake, kila mtu amekuwa successful kwenye maisha. Yaani nafika tu sehemu unaona, you know what, nilipofika hapa nadhani ni yeye. Kama angekuwa na nia mbaya asingenipeleka shule. Ametupeleka shule nzuri, amehakikisha tumesoma, tumefika universities, tumegraduate, tumekuwa na miji yetu, tumekuwa na kazi zetu nzuri. Kwa hiyo inafika sehemu una forgive. That's how I nilijiforgive mimi mwenyewe. Kwa hiyo labda ningemshauri huyo hata aweze kuangalia root za mashangazi, labda wao kuwa na hiyo roho mbaya, huenda na wenyewe sio vile wanataka kuwa vile, lakini ni personality zao. Labda na wenyewe walikuwa beaten au walikuwa wounded na wakubwa zao au bibi zao. Umeona? Ukishaelewa huyo mtu ukajua kabisa kwamba hii hajafanya kwa makusudi, unamsamehe tu. Yani you just find yourself unamsamehe yule mtu, unasema you know what, nadhani sio yeye, sio akili yake wala sio roho yake, wala hataki kuwa hivi, lakini amejikuta anakuwa hivi. Alafu unaomba basi, mambo mengine unamwachia Mungu. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana Mama Flora kwa changizo zuri kabisa hilo kutoka pale Minnesota.
Oh, yes. Sio Mama Flora, ni Flora, samahani.
Nimekusikia Minister Lilian. Amen, amen. Asante sana Dada Flora.
Amen. Yeah, asante.
Minister Lilian, nimekusikia umerudi hapo, nitakupa dakika moja.
Sawa, nataka kuongezea tu hapo alipotoka hapo kwa dada Flora. Na kitu kilichonifanya mimi niweze kusamehe na kuachilia na kupona ni ukweli niliokuja kufind out kuhusu shangazi yangu. Nilikuja kujua kwamba yeye aliolewa akiwa na miaka 15, aliachishwa shule. Miaka 16 akaolewa, akazaa mtoto. Baada ya hapo mume ndoa ikavunjika at 16, at 18 akaolewa tena. Kwa hiyo kumbe alikuwa na deep wound na yeye mwenyewe, na hata mama yake ambaye ni bibi yangu mzaa baba, kuwa mama mwema, alikuwa na mambo mengine mengi tu. Sasa mimi hiyo nimekuja nikaigundua nikasema, aha, kumbe basi. Lakini sasa kuna watu wanasema kwani sasa kama wewe uligo through ndo mimi unipeleke pia through, wanakuwa hawaelewi. So nakubaliana kabisa na wewe dada, and that's the way to heal. Thank you so much.
Amen. Sana sana katika changizo hilo, Waswahili wanasema ukupigao ndio ukufunzao. Mara nyingi vitu kama hivi tuna vita vya culture na nini, lakini nafikiri wote mmebase kwenye sehemu ile ile, kwamba wengi walikuwa wanakwenda ama wanatenda vitu kutokana na knowledge yao ya kipindi hicho. Na imani kabisa kwamba katika kizazi chetu hiki cha leo, Hizo haitakuwa kitu ambacho tunakipass on kwa watoto wetu, niseme katika familia zetu, especially kama wanapata nafasi ya kuweza kusikiliza vipindi kama hivi na kuweza kujifunza pamoja. Naam, kwa sababu ya muda na lazimika niweke nukta. Nichukue nafasi hii kumshukuru tena kwa mawili. Kwanza mwalimu wetu wa siku ya leo kwa somo zuri kabisa hilo, na pili kwa kuweza kunivumilia pale ambapo niliweza kuchafua jina lake. Nimemwita Rosemary mara mbili, lakini ni Sophymary Matingisa. Wenzangu katika studio waliniweka sawa, kwa samahani sana katika hilo mama mchungaji, lakini nimefanikiwa kuliweka vizuri, Sophymary Matingisa. Nakushukuru sana. Kabla tujatawanyika, kama tuna nafasi nzuri ya kuzungumza, basi naomba nimkaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, kutoa nasaha zake pamoja na kutualisha kipindi kwa sala ya jioni. Baba mchungaji, karibu.
Asante sana Brother Jerry. Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Pastor Sophymary Matingisa kwa hatua hii ya kwanza ambayo ametufundisha vizuri, na naamini kila mmoja wetu amebarikiwa na anasubiri kwa shauku kubwa sehemu ya pili. Mungu akubariki sana mchungaji. Amen. Basi Mungu tunatumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kipindi cha leo. Naona mwenzangu Jerry simu yake ni kama amedrop kwa bahati mbaya, lakini napenda kushukuru kwa kipindi cha leo na jinsi kilivyoenda, na namshukuru sana mtumishi Matingisa kutokea pale Dar es Salaam Tanzania kwa kipindi cha leo. Na kama tulivyotangaziana, tutaendelea na pati ya pili ya kipindi chetu katika Alhamisi inayofuata. Kwa kusema hayo, na tunafika mwisho wa kipindi chetu, lakini naomba nimwachie Brother Jerry, nadhani amesharudi. Karibu Jerry.
Amen. Asante sana the Priska. Na kwa sababu tumeshafunga, nimshukuru tena mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja kwa kutufungia kipindi kwa siku ya leo. Shukrani za kipekee zikurudie mchungaji Matingisa kwa somo la leo. Kwa wote basi, kumbuka ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya parts mbili za kipindi hiki. Sehemu ya kwanza ilikuwa imeconcentrate katika malezi ya watoto pamoja wakati wa ndoa, and then wiki ijayo tutakuwa pale ambapo so title inavyosomeka baada ya kutengana. Kuishi kwa Bible Study ni mwelezo vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Team 17 inaanza dakika moja ijayo katika line yao ya pili. Bible Study itarudi tena wiki ijayo muda na wakati kama huu, prayer line kama kawaida, basi saa 12 asubuhi. Tukutane kule. Tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.